Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa Off Pitch TV, karibu kwa kusubscribe kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Hapa nipo na taarifa ambayo watu wengi wamejiuliza huko walipo, wengine wamekosa majibu kuhusiana na kile ambacho kimepostiwa na klabu ya Simba Sports katika peji yao ya Instagram ambao wanatumia jina la Simba Sports Club Tanzania, baada ya kusema kwamba kuna jambo kubwa linakuja Aprili 16, 2025. Wengi wamejiuliza, wengine wanasema kwamba itakuwa mdhamini mpya wa kutengeneza jezi anatambulishwa na kadhalika. Sasa mimi nipo na majibu, nataka nifungue kodi nikujuze nini ambacho kinaenda kutokea tarehe 16 mwezi wa 4 2025. Mmechoka kebehi za Azam ambao wao wanasema wana ndege ambayo inatembea ardhini. Basi Mohamed Dewji ametia kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kununua basi aina ya Irizar, basi kama ambalo linatumiwa na Azam, lakini pia basi ambalo pia linatumiwa na vilabu vikubwa barani Ulaya kama Real Madrid, Bayern Munich, lakini pia nimeona hata Arsenal pia wanatumia basi hilo pamoja na baadhi ya timu zingine huwa wanatumia basi hilo. Simba wanaenda kutambulisha basi jipya kubwa kama unavyoliona hapo kwenye picha. Sasa baada ya hiki kutokea, nikasema nipite kuzisoma comment za mashabiki lakini pia Simba wao wanalipokeaje basi hili kuelekea tarehe 16. Hapa nipo na comment ya Brian Classic, yeye anasema Mungu alifanya kazi siku sita, siku kuiumba dunia, siku ya saba akapumzika, shetani akamvizia akaenda kuwatengeneza sijui wa Kenya. Hii ni comment ambayo haihusiani na kile ambacho tunakizungumza, lakini pia kuna shabiki anajiita Simba supporter, yeye anasema wachezaji wakubwa lazima wapande mabasi yenye hadhi ya kifalme. Asante sana tajiri Mohamed Dewji. Lakini huyu amesema basi jipya ni moto. Mwingine Jibril Zubela anasema we are waiting for it. Mr Boniface anasema hayo ndo mambo sasa, sio basi kama tunaenda Kigoma, alafu akafyonya. DJ Tiga anasema ubaya ubwela. Abdul Sudi anasema new baby in town. Joseph Chacha anasema ubaya ubwela. Furaha Emi anasema kuna nini? Mikidadi Ibrahim anasema hamna hela nyinyi. Huyu atakuwa huenda akawa ni shabiki wa timu pinzani. Vale Lawrence anasema safari hii mtengeneza jezi mwambieni atengeneze bukta nzuri hivi jamani, hamuoni bukta za wachezaji zimekaa kama wanataka kupaa? Niwe mkweli, wachezaji wetu sio wa kuvaa jezi kama zile. Yale majezi wanatakiwa wavae utopolo na timu zingine ndogo ndogo, ila cha ajabu wachezaji wa utopolo wanapendeza, sisi wachezaji wetu wakubwa wanavaa mijezi ya ajabu. Hii ni comment yake. Lakini David Chibuga yeye anasema Irizar i60S naomba bosi amwamini. Hivi ndivyo ambavyo ameandika, kidogo amechanganya meseji yake isomeke vizuri. Lakini Isa Kalinga anasema bosi mkubwa tajiri Afrika Mashariki Mohamed Dewji saluti. Mlisho Hassan anasema wow, just wow, haya ndo mambo ya klabu kubwa. James Mahela anasema ambao hatuelewi gonga like nyingi hapa, ubaya ubwela. Florian Matias anasema wape salam. Miki Rajabu anasema sema kombe la shirikisho tunalichukua safari hii, hakuna kutuzuia. Msafiri Mahaya anasema bosi katema hela. Hassan Ali anasema ndinga mpya na mzabuni mpya. Junior Agustina anasema sasa bosi Mo ametoa zawadi ya milioni 700 kwa hamasa tu ya wachezaji, anashindwaje kuvuta ndinga mpya? Mohamed Dewji to the world. Lawrence Ibrahim anasema Mo hela anayo, shida je, kulinunua atalinunua kwa pesa zake yeye ama za klabu? Lakini Boni Chua anasema mwaka wetu huu wana Simba. Lakini Eva Mlema anasema hahaha, labda la kukodi. William Anakate anasema jamani, mnaojua mtuambie kuna nini? Off pitch tumekujuza kwamba ni basi jipya ambalo linaenda kutambulishwa tarehe 16. Nyawala Dutu anasema nahisi mdhamini wa jezi. Gabo Solomon anasema hiyo tarehe 16 kuna jambo letu. Ayubu Magola anasema haya tunanunua ndege au anajua Simba wanaenda kununua ndege. Lakini Akabi Dausis anasema Unyama ni mwingi sana. Lamek Jeremia anasema kama haujaelewa kama mimi gonga like hapa. Marco Atila anasema hapo tupo tunafikisha fainali bosi, tununulie ndege ya ardhini. Lakini David Chibuga anasema sasa bosi amlete na Feitoto basi itakuwa amemaliza kila kitu. Jerry Masambo anasema ubaya ubwela mpaka waseme afu kaeka vimoji vya chura akaandika kidimbwi. Benjamin Di Stefano anasema sema nini? Tunaenda South kwa basi letu, Azam watatusindikiza, hawana kazi hapa da, wapo tu wanazurura. Eva kwake anasema kuna nini? Alois Kasimu anasema ubaya ubwela. Amachita za Odinga anasema kwani kuna nini jamani? Master Ahmad anasema hiyo basi ni bilioni 1 plus approximate. Lakini Robert Edward anasema ubaya ubwela. Godfrey Gerard anasema bosi kavurugwa. Julius Lauga anasema Irizar tena. Jose Ndutu anasema chuma plan B, plan B anasema ebwana. D Demik anasema ubaya ubwela. Abbas Kilaza anasema du, hii sasa sifa. Nabila Atukuzwe ameandika safi. Patrick Charles new one. John Festo anasema mnyama mawindoni. Master Ahmad anasema aha sawa, ila timu Dragon tumeumia bwana, sijui wameumia na nini. Lakini wengine wanaandika vitu vingi sana, mnatuchanganya jamani, tuambizane wana Simba kuna nini? Chapa sasa tutambe, nguvu moja, tunalingoja na mapokezi makubwa ili basi letu. Bado watu wanaendelea kuandika yale mengi, lakini kwa uchache tumekujuza hiki ndicho ambacho maoni ya mashabiki kuhusiana na hilo basi jipya ambalo linaenda kutambulishwa hapo tarehe 16 ya mwezi wa 4. Tuombe tu uzima. Lakini kuna komenti tatu za mwisho hapa. Huyu anasema nasikia Diarra na Msheri wanagombania kujiita Musa Pinpin Camara wakiwa mazoezini. Murhati Juma anasema tumenunua ndege. Ima Kitesa anasema nini tena? Joseph Nyumanyanda anasema kama huelewi kama mimi, endelea kusoma comment ama kusikiliza Off Pitch TV na kwenda kusubscribe, kwa sababu Off Pitch TV imekuwa akifanya kazi kubwa sana kutujuza yale mengi ya kimichezo, nami nimekujuza. Sasa na sign out. Kama kuna lolote ambalo na wewe unataka kujua zaidi, dondosha comment yako hapo chini, mimi nitakuja nitaisoma na nitakujuza kwa video ambayo inafuata. Mimi ni The Voice of Miracles, kazi yangu mimi ni kukujuza tu kile ambacho pengine labda wewe unajiuliza na haujapata majibu yaliyo sahihi. Tuendelee kuwa sote kwa kusubscribe, kulike, kushare, bila kusahau kucomment, kwa sababu ukicomment ndiyo sehemu ya wewe pia kuwasilisha maoni, mawazo, mtazamo wako kwetu sisi Off Pitch TV. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.